Yes, mtu wangu wa nguvu, najua hapo ulipo utakuwa uko salama kabisa, lakini nikwambie tu ndani ya wiki hii mambo yamekuwa ni ya moto sana mpaka kufikia kilele cha siku ya jana, siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao. Watu wameweza kuwawishi wapenzi wao, wamewawishi ndugu zao, ndugu jamaa na marafiki. Mambo yamekuwa mengi sana, siku ilikuwa ni ya moto sana. Lakini niseme tu kwamba kuna idea moja ambayo Kiredio tunamfahamu wote ameweza kutembea nayo ndani ya siku 14. Ameweza kudeti na wasichana au wanawake 14. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinawafurahisha watu na kuwachekesha ni juu ya hizi kapu ambazo alikuwa akideti nazo Kiredio. Sasa nitakupitisha, kuna zile kapu za moto ambazo watu wamezikubali sana kwenye comment, wengi wame appreciate, wamekubali. Kuna kapu namba 4. Kapu namba 4 kama unavyoicheki ni kapu moja ya moto sana, watu wameikubali sana. Sijui kwako wewe, lakini watu wamependekeza, wamesema hii kapu namba 4 ni ya moto kweli kweli. Lakini kuna hii kapu namba 9. Kuna hii kapu namba 9 imefanya vizuri sana, lakini ni ya moto na ni poa sana, so watu wameipigia saluti namba 9. Lakini sasa mara pa Palm Village tunakutana na kapu namba 13.
You know, got every head turning. I see the press coming. So what you telling me now? Who's that girl? Who's that girl? What's popping? Bad girl is no.
Moja kati ya kapu ambalo watu wengi wamefurahi, wameenjoy sana. Hapa Kiredio ameua, so watu walichoenjoy tu ni kwamba namba 13 ni kapu ambalo limejichetua kweli kweli. Bana, hii idea imekuwa ni poa sana, imefanya vizuri sana, lakini Zuchu amesema nimempisha. So unaweza ukaona ambavyo watu wamecomment kwenye hii kapu, mambo yamekuwa mengi sana, lakini yote na yote watu wameenjoy na imekuwa ni idea poa, watu wameipokea. Mimi nimpongeze sana Kiredio. Mimi naitwa Mr. Count Z, usisahau tu kutufollow, kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Hii ni Come Update.